Ufunuo 2 fungu la kwanza mpaka la 7. Barua kwa kanisa la Efeso. Kazi ya kuanzishwa na kutoa mwongozo kwa kanisa la Efeso ulifanyika na mhubiri wa Injili mashuhuri aliyejulikana kama Apolos. Hata hivyo, aliyesimamia uongozi wa kanisa hilo alikuwa Paulo, aliyefanya kazi hiyo kuanzia mwaka wa 52 hadi mwaka wa 55 baada ya Yesu Kristo. Katika utumishi wake alifanya kazi kwa muda mrefu huko Efeso kuliko alivyofanya mahali pengine popote. Efeso ulikuwa mji mkuu wa mkoa wa Kirumi wa Asia. Ulikuwa pia mji mkuu wa kibiashara. Mji huo ulikuwa na kiburi kutokana na hekalu la Diana lililojengwa humo, na pia hekalu hilo lilikuwa maajabu ya ulimwengu wa kale. Jina Efeso lilimaanisha kupendeza. Ni kutokana na matetemeko mengi ya ardhi ndiposa Efeso mara nyingi ilitajwa kama mji wenye mabadiliko. Kipindi cha kanisa la Efeso, Wakristo walitoa changamoto kwa kila kusudi la mpango wa mwanadamu. Mitume waliishi kipindi hiki, na kwa hivyo kipindi cha kanisa la Efeso ni hadi mwaka wa 100 baada ya Yesu Kristo. Ujumbe huu ulielekezwa kwa viongozi ambao walipaswa kusoma, kuomba na kufundisha. Wengine hudhani kuwa Timotheo ndiye aliyekuwa mzee wa kanisa hilo. Yesu alifunua wazi ni yeye aliongoza huduma hiyo katika mkono wake wa kulia. Aendaye ni picha kamili kuwa Kristo hujihusisha na kanisa lake. Kuwapongeza. Anawapongeza kwa kutochoka kutenda kazi, uvumilivu wao na kulinda misingi ya kanisa dhidi ya mafundisho ya watu waovu. Hakuna mafundisho ya uongo yaliyokubaliwa. Walishirikiana na Kristo kuchukia matendo ya Wanikolai. Hiki kilikuwa kikundi cha kidini kilichokuwa kinafundisha mapotovu. Walihisi kanisa lilikuwa na msimamo mkali kwa kulinda misingi ya imani. Mafundisho yao yalipotosha kuhusu neema ya Mungu, maana walikuwa na msimamo kuwa Wakristo walikuwa huru dhidi ya sheria za Mungu na tafsiri za Nikolai. Waliunganisha Ukristo na upagani. Ilikuwa ndiyo mwanzo wa siri ya kuasi. Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3 hadi la 7. Maonyo. Kristo alitazama akaona walikuwa wameuacha upendo wa kwanza. Haya ni maswala ya kiroho. Wakati wote walijazwa na upendo wa Kristo, hilo lilikuwa chemichemi na chanzo cha uaminifu wao. Lakini sasa upendo wao ulipoa. Kwa macho ya mwanadamu walionekana na upendo kama ule wa kwanza. Lakini yeye anayechunguza moyo aliona upungufu mkubwa na hali yao ya kiroho ikawekwa wazi. Uongozi wa kanisa ulikuwa unaendelea vizuri, lakini moyo wa upendo ulikuwa unapunguka. Mashauri. Kristo aliwashauri kufanya mambo matatu. Kwanza, wakumbuke hali yao ya awali. Pili, kutubu kwa hakika kulihitajika. Tatu, toba ya kweli itadhihirika katika matendo yao. Hukumu iliyotajwa ingeepukwa kwa kurudia upendo wa kwanza na matendo yake. Ili kukamilisha haya, lazima kukumbuka na kutubu. Yesu aliagiza kila mmoja kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Hii inaenda sambamba na ujumbe wa Yesu akiwa duniani. Mwenye masikio na asikie. Mathayo 13 fungu la 9 na fungu la 43, na pia Mathayo 11 fungu la 15. Ahadi. Maisha ya Mkristo ni pambano la daima. Tunaweza kuchagua kiongozi wetu, iwe ni Kristo au Shetani. Kama chaguo letu ni Kristo, ili kuokolewa ni lazima tuwe wavumilivu hadi mwisho. Kupitia dhambi, mwanadamu alipoteza haki ya kula matunda ya uzima. Hapa Kristo anaahidi washindi watapewa tena haki ya kula matunda ya uzima. Hata hivyo, Uzima wa milele ni zawadi ya bure toka kwa Mungu kupitia kwa Kristo. Tulichopoteza kutokana na dhambi tutakipata tena kupitia ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Barua kwa kanisa la Smirna. Ufunuo 2 fungu la 8 hadi 11. Kaskazini mwa mji wa Efeso ndipo palikuwa na Smirna inayojulikana kama uzuri wa Asia. Karibuni sana wasomi wengine wamekuja kuamini jina hilo lilitokana na neno Salmona, mungu wa kike wa Anatolia aliyeabudiwa hapo. Mji huu kwa karne nyingi umeharibiwa mara kwa mara kutokana na matetemeko na vita. Wengi wa Wayahudi wa mji huu walipinga sana Ukristo. Kama ilivyotarajiwa, Wakristo wengi wa Smirna waliteswa sana na wengine kuuawa, na hivyo inatajwa kuwa kanisa lilokuwa katika mateso. Kipindi cha kanisa la Smirna ni kutoka mwaka wa 100 hadi mwaka wa 323 baada ya Yesu Kristo. Kipindi ambacho upagani wa Kirumi ulijaribu kuangamiza Ukristo. Polycarp anaweza kuwa ndiye aliyekuwa kiongozi wa kanisa hilo wakati lilipopokea ujumbe huo. Hii ni kabla ya kuchomwa moto hadi kufa katika mlima wa Pagus ulio katikati ya mji. Alipoagizwa kukana imani ya Ukristo, alimjibu hakimu, "Kwa miaka 86 nimemtumikia Bwana, hajawahi kunikosea. Nitawezaje kumkufuru mfalme na mkombozi wangu?" Aliuawa mwaka wa 168 baada ya Yesu Kristo. Mapendekezo. Kwa uwezo wa uongozi wake Kristo anawahakikishia, najua kuhusu kazi yako, dhiki yako na umaskini wako. Umaskini wako haujakuzuia, kwa neema ya Mungu wako wewe ni tajiri. Tajiri katika neema, imani, uvumilivu, upole, subira, ujasiri na uzio wa Kristo. Kuna utajiri wa kiroho ambao hauna uhusiano wowote na utajiri wa mali za kidunia. Najua matukano dhidi yako yanayofanywa na wanaodai kuwa Wayahudi na sio. Hawa ni wa sinagogi la Shetani na si wa kanisa la Mungu. Mashauri. Kanisa lilikuwa lipitie mateso mengi baadaye, lakini wakashauriwa usiogope. Mateso ni jaribio la imani ili kuthibitisha kama ni imani ya kweli. Uwe mwaminifu, weka imani yako kwa Kristo aliye mwaminifu. Mtegemee yeye, kupitia kwake utapata ushujaa wa kusimama wakati wa majaribu. Ahadi. Hapa ni ahadi zilizojaa utajiri wa milele. Na nitakupa wewe taji ya uzima. Taji ya ahadi ni kutokana na wewe kumtegemea Mwokozi. Taji inapoahidiwa ni kwa sababu kuna pambano. Inasimamia juu ya ushindi, inasimulia utajiri. Ndiyo sababu Kristo anasema, wewe utajiri. Mkristo anapoweka tegemeo lake kwa Kristo, matokeo ni sawa. Ndani ya dhiki na mateso kunatokea ushindi. Anapoelekea mwisho wa barua, anatoa wito kwa kila mmoja kusikia. Ni ujumbe uliojaa matumaini, ushauri na ujasiri kwetu leo. Kristo anatuhakikishia kuhusu ushindi. Ushindi huu ni wa ajabu. Kifo cha pili hakitakuwa na nguvu juu yao. Tazama neno madhara. Inahusishwa na kifo cha pili ambacho baada yake hakuna ufufuo. Watakatifu hawatapata madhara ya kifo cha pili. Kwa sababu Mungu ni mwenye haki, hatatoa hukumu isiyo ya haki kwa watakatifu wake. Mwenye dhambi anaweza kupata kimbilio kwa ujasiri kwake Kristo. Maana wote wamefanya dhambi, Warumi 3 fungu la 23.
Na mshahara wa dhambi ni kifo cha pili. Warumi 6 fungu la 23. Kwa nini Kristo anaahidi kuwa washindi hawatapata madhara ya kifo cha pili? Jibu. Hawa ni washindi dhidi ya dhambi kupitia neema ya Mungu inayopatikana kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa kanisa hili, Yesu hakutoa onyo. Inaelekea walikuwa karibu sana na malengo ya Kristo kwa kanisa lake. Tunahitajika kuomba sana ili kwa neema tufikie lengo kama waliofikia katika maisha yetu. Barua kwa kanisa la Pergamo. Ufunuo 2 fungu la 12 hadi 17. Pergamo ulikuwa mji wa tatu kwa ukubwa huko Asia Minor. Majumba makubwa ya kiserikali yalijengwa juu ya mlima na mengine kando kando ya mlima. Watu waliishi chini ya mlima. Mji huo ulianzishwa na wafanya biashara wa Kigiriki mwaka wa 500 kabla ya Yesu Kristo na ulikuwa wa kifahari sana. Wakati mmoja ilitajwa kuwa na nakala 200,000 katika maktaba yake. Eneo hilo lilisifika kwa ibada ya mungu wa madawa aliyejulikana kama Asclepius, aliyetajwa kuwa mwana wa Apollo, aliyesemekana naye aliuawa na Zeus kwa sababu alikuwa na maarifa ya kufufua watu. Mungu huyu aliwakilishwa na sanamu ya nyoka. Imefikia wakati wetu ikiwa na ishara ya idara ya matibabu. Jina hili la mji pia lilichukuliwa kwa umuhimu mkubwa kwa sababu lilikuwa linahusishwa na umoja katika ndoa na pia kuinuliwa. Ni katika kipindi cha Pergamo, umoja baina ya kanisa na serikali uliafikiwa. Ni katika kipindi hiki Kristo anajionyesha wazi akishikilia upanga ukatao kuwili. Upanga huu unafaa kwa ajili ya kuonya na kulenga hatari iliyokuwa katikati yao. Ni wazi Kristo ndiye kiongozi mkuu aliye na uwezo juu ya matukio yote ya historia. Mapendekezo. Kristo anaanza kwa kueleza baadhi ya mambo walioyafahamu. Kanisa hili lilikuwa na bidii na Kristo alifahamu shughuli zake. Alifahamu yaliyowazunguka na hatari iliyoelekea kanisa hili. Mji huu ulikuwa makao makuu ya wapagani. Koreshi alipoangusha serikali ya Babeli, mkuu wa wenye hekima wa Babeli na makuhani wake walitorokea na kufanya makao yao Pergamo. Dini za Kibabeli iliyoanzishwa hapa na wafalme wakawa wakuu wa dini hiyo. Mfalme na mkuu wa mwisho wa dini hiyo alikuwa Atarus wa tatu. Wakati wa kifo chake mwaka wa 133 kabla ya Kristo, aliwapa Warumi yote mawili, utawala wake na ofisi yake ya ukuhani. Karne moja baadaye, Kaisari alichukua hatamu ya uongozi akawa mfalme na kiongozi wa dini ya wapagani ya Kirumi, yaani Pontifex Maximus. Wakristo walipinga ibada ya wafalme wakuu wa Kirumi. Kutokana na hilo, maelfu kwa maelfu ya Wakristo waliuawa. Hii huenda ni moja ya sababu ya Yohana kuwekwa kifungoni katika kisiwa cha Patmos. Kanisa hili lilibaki likimsimamia Yesu kwa kumtii. Walisimamia imani hata wakati mateso yalikuwa moto. Walikuwa waaminifu hata kufa. Walishuhudia Antipas, ambaye huenda alikuwa mchungaji wao, akiuawa mbele ya macho yao. Alisimama akiwa mwaminifu dhidi ya waovu na sherehe za kipagani, na matokeo yakawa kuchomwa moto kwa tanuru ya moto. Maonyo. Kanisa lilionywa kwa kukubali baadhi ya mafundisho ya uongo. Ilisemekana kanisa lilikuwa linafundisha mafundisho hayo ya uongo. Shida ilikuwa wapi? Kanisa lililegeza msimamo wake. Paulo hutoa mawaidha ya kufuata wakati mafundisho kama hayo yanapolivamia kanisa. Tito 3 fungu la 10 na fungu la 11, Warumi 16 fungu la 17 na Wathesalonike wa pili 3 fungu la 6 na la 14. Balamu wa zamani alikuwa na lengo la kufanya mapenzi ya moyo wake. Alitoa mpango wa kuwapotosha Waisraeli hata wakazini na wanawake wa Moabi na kutoa kafara na kula vyakula vilivyotolewa kafara kwa miungu ya kipagani. Vivyo hivyo, walioshikilia mafundisho ya Balamu huko Pergamo waliingia kanisani ili kuleta mgawanyiko na kuinua uasi. Wanikolai walikuwa dini iliyoshikilia kuwa hakuna haja ya sheria za Mungu na wakafungua mlango wa watu kutenda kama wapendavyo. Mawaidha. Mibaraka na kukubaliwa na Mungu hutokana nasi kukubali kutubu dhambi maishani mwetu. Ni rahisi kiasi gani kutubu? Kwanza, kutubu dhambi kwa kweli huandamana na kukubali ukweli. Timotheo wa pili 2 fungu la 25. Pili, lazima uwe na uamuzi wa kumfuata Mungu. Ni yeye anayemuongoza mtu kuchukua hatua ya kutubu. Warumi 2 fungu la 4. Kukiwa na badiliko la mawazo yanayobadilisha maisha kuelekea toba, basi inakuwa rahisi kwa ukombozi. Wakorintho wa pili 7 fungu la 9 na 10. Lazima kwa neema ya Mungu tuwe na uamuzi imara wa kupinga dhambi. Hii ndiyo hatua Mungu alihitaji Pergamo kuchukua. Kama hawatachukua hatua ya kutubu, basi adhabu itafuata. Ahadi. Kwa mara nyingine anasema Roho amenena. Na pana mwito wa badiliko la moyo na maisha yanayofanya mapenzi ya Mungu. Ahadi zimetajwa kwa wazi kabisa na hakikisho linatoka kwa Kristo mwenyewe. Chakula cha mana kiliwakilisha Kristo. Yohana 6 fungu la 31 hadi 35. Kwa hivyo ahadi hizi za kiroho ziliwekwa misingi katika neema ya Kristo. Ahadi mbili za mwisho zinataja jiwe jeupe na jina jipya. Hii ina maana ya msamaha kamili na pia kujumuishwa katika familia ya Mungu. Hakikisho linatolewa na Kristo anaposema.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Ufunuo 2 aya ya 17.
Katika kipindi cha Pergamo, mpinga Kristo alifanya juhudi kubwa katika pambano kati ya Kristo na Shetani. Dini ya Kristo ikawa dini rasmi ya serikali ya Kirumi. Mwanahistoria Eusebius, askofu wa Kaisaria, alitaja kuwa wakati mfalme Constantine alipopanga vita dhidi ya Maxentius, aliona msalaba ulioangaza angani pakiwa na maandishi ya Kigiriki. Kwa ishara hii utashinda. Jonsi hii ilileta muonekano mpya kwa Konstantino na majeshi yake. Konstantino ambaye hakuwa ameamua dini ya kufuata, aliamua kuwa muumini wa Kikristo, ingawa hakukubali ubatizo wakati huo. Ushindi wa Konstantine dhidi ya wapagani ulikuwa ushindi wa Wakristo dhidi ya dini ya wapagani katika himaya ya Kirumi. Katika mwaka wa 324 baada ya Yesu Kristo, Konstantine alitoa nakala ya barua kwa watu wote kufuata mfano huo huo na kuwa Wakristo. Japo hata hivyo hakuzuia wapagani kuendelea na shughuli zao za kidini. Hakuondoa upagani kwa kuwa ofisi aliyoshikilia ya Pontifex Maximus ilimuhitaji kutoa kafara kwa miungu ya Kirumi. Japo aliruhusu upagani kuendeleza shughuli zake bila kusumbuliwa, ilikuwa wazi mfano aliotoa uliwasukuma maelfu ya wapagani kujiunga na dini ya Kikristo. Konstantini Mkuu Hakukubali ubatizo hadi karibu sana na siku ya kufa kwake ndipo alipobatizwa. Aliitisha kikao cha Kikristo huko Nikea iliyopo Asia Minor mwaka wa 325 baada ya Yesu Kristo, iliyohudhuriwa na maaskofu na mashemazi ambao Constantine alikuwa mwenyekiti. Kutokana na kikao hicho, Ukristo ukafanywa kuwa dini ya kiserikali. Lazima ieleweke kuwa Ukristo wa Constantine ni tofauti na Ukristo wa Yesu Kristo, maana unaweza kutajwa kama upagani uliovalia Ukristo. Kabla ya marejeo ya Kristo mara ya pili, mpinga Kristo atainuliwa sana kote ulimwenguni. Kumbuka, Mungu amekataa mafundisho yote ya Babeli. Wakristo lazima wakubali Biblia iwe mwongozo wa maisha yao na pia kanuni ya mafundisho ya kweli. Misingi ya neno la Mungu sio kile watu wanasema, bali kile neno la Mungu linasema. Ni vema nuru ya Biblia iangaze mioyoni mwetu ili tuseme, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Barua kwa kanisa lilopo Thiatira. Mji wa Thiatira haujawahi kuwa mji maarufu. Ulikuwa mji mdogo ukilinganishwa na miji mingine ambayo ujumbe wa Kristo ulikuwa uwafikie. Hata hivyo, ulikuwa na mandhari mazuri ya kibiashara. Kulikuwa na vyama vingi vya kibiashara na mwongozo kuliko mji mwingine wowote wa wakati huo. Ulikuwa maarufu kutokana na viwanda vyake. Thiatira wa kale ilikuwa mji mtakatifu wa Lydian Sun God Telamonius, aliyetajwa kuwa nusu mtu na nusu farasi. Fedha za zamani zilizopatikana katika mabaki ya mji huo yalionekana na chapa ya mtu nusu na farasi nusu akishikilia mkononi mwake shoka ya kwenda vitani. Kanisa la Mungu katika mji huu huenda lilianzishwa na Lydia ambaye Paulo alimhubiri pale mjini Filipi. Matendo ya Mitume 16 fungu la 12 hadi 15. Alikuwa muuzaji wa nguo za zambarau na pia alikuwa mwenyeji wa mji wa Thiatira. Thiatira ni kipindi cha kanisa kinachojulikana kama zama za giza. Ndicho kipindi kirefu zaidi cha historia ya kanisa kutoka mwaka wa 538 baada ya Yesu Kristo hadi kuinuka kwa Uprotestanti. Ndicho kipindi wokovu ulitajwa kupatikana kupitia kwa matendo. Hakuna wakati wowote wokovu ulipatikana kwa matendo. Watu wa Mungu wamekuwa wakifahamu hayo. Baada ya ukombozi wa Waisraeli kutoka kwa majeshi ya Farao, walipovuka bahari ya Shamu, waliimba, Bwana amekuwa wokovu wangu. Kutoka 15 fungu la 2. Kristo anajitambulisha mwenyewe kuwa mwana wa Mungu. Kwa nini? Hapa uungu wake na uhusiano wake na Baba unadhihirishwa kwa kanisa ambalo limeshusha hadhi yake yeye aliye msingi wa kanisa. Mathayo 16 fungu la 16 hadi 18. Yeye hawezi kumpa mwingine hadhi ya uungu wake ili kuliongoza kanisa. Macho yake yanayomulika ni kusema hakuna kusudi au uovu ndani ya watu wake iliyofichika mbele ya macho yake. Chochote macho yake yanakiona kwa miguu yake, atakanyaga juu yake. Hii inahusu hukumu ya haki katika matendo. Hivyo kila aina ya uovu kwa jina la Ukristo itaangamizwa hatimaye. Mapendekezo. Kwa kanisa hili, Kristo alitumia maneno manne kufafanua kazi njema: upendo, imani, huduma na uvumilivu. Japo haya pia yalionekana katika anga ya wapagani. Walikuwa na maendeleo mazuri ya kazi kuliko hapo kwanza. Maonyo. Kanisa hili lilikuwa limehusika na dhambi sawa na Pergamo. Walikubali makundi ya watu wenye roho na tabia sawa na Yezebeli kufurahia majina yao kuwa ndani ya vitabu vya kanisa. Vikundi hivi vya watu Vilikuwa na mvuto wa kubadilisha wengine kuiacha imani ya kweli ya Kristo na kuwaongoza kujiunga na udanganyifu na uzinifu wa kiroho. Yezebeli alikuwa nani? Yezebeli wa zamani alikuwa mke wa Ahab, mfalme wa Israel. Alikuwa Msidoni na pia mzinifu. Kupitia kwa mvuto wake, aliwaongoza Waisraeli kuiacha ibada ya Mungu wa kweli na wakaingia uzinifu wa kiroho. Katika kanisa la Thiatira, wale wanaotajwa kama mwanamke Yezebeli aliyejiita nabii mke walitia sumu ya mafundisho mabaya katika mawazo ya washiriki. Hakuna hatua ya nidhamu iliyochukuliwa na kanisa. Huenda mienendo yao ya kuangamiza mioyo haikuwa imefahamika vizuri kufikia wakati wa barua hii ilipowafikia. Hata hivyo, uovu huu ulikuwa umeendelea kwa muda mrefu. Nafasi ya kutubu ilikuwa imepeanwa bila mabadiliko. Mara sita Kristo anatumia neno nita. Mara tatu alinena kuhusiana na hukumu, na mara tatu akatoa ahadi kwa wale watakaobaki waaminifu katika misingi ya kweli. Anaposema nita, akiwa mwana wa Mungu, ananena kwa uwezo na nguvu ili kuleta mwisho wa mambo hayo. Mawaidha. Kristo anataja kuwa njia ya pekee kuepuka hukumu ni kutubu. Anapotaja aina ya hukumu, anaitaja kuwa dhiki kubwa na mauti. Na pia anataja uwezekano wa kutubu kufikia fungu la 22. Anapenda kusamehe kuliko kuadhibu. Hapa pana ukweli unaopasa kutegewa sikio. Kupitia kwa maandiko, Mungu ana mpango mmoja tu wa ukombozi. Pia ni maandiko yasemayo, kwa matendo yako utahukumiwa. Warumi 2 fungu la kwanza hadi 16. Mungu anatujua zote, hata makusudi yetu nyuma ya kila tendo. Hukumu ya Mungu ni ya haki kwa kuwa anajua yote. Samueli wa kwanza 2 fungu la 3. Anajua kupima matendo. Danieli 5 fungu la 27. Hukumu yake ni ya haki kwa kuwa anasoma moyo. Samueli wa kwanza 16 fungu la 7 na Wafalme wa kwanza 8 fungu la 39. Hakuna kinachoweza kufichika machoni pa Yesu. Yeye anauchunguza moyo. Yeremia 17 fungu la 10. Hii ndiyo kazi ya Mungu. Ahadi. Ni hakika sio wote walioharibiwa na uasi. Bado kulikuwa na waaminifu. Na kwa hao aliahidi hataweka mzigo zaidi juu yao, na kwa kuishikilia imani hadi mwisho aliwaahidi watatawala pamoja naye. Wana ahadi ya kuishi na Yesu aliye ile nyota ya asubuhi. Ufunuo 22 fungu la 16 na Hesabu 24 fungu la 17. Ujumbe huo unamalizia kwa kawaida na mwito wa kuyashika mafundisho ya uvuvio huo. Kipindi cha kanisa la Thiatira kilikuwa na uasi mkuu wa imani. Wakati wa zama za giza, kanisa lilijaribu kuunganisha watu wote chini ya mwavuli mmoja uliohusishwa na dini. Waliopinga lengo hilo walichomwa moto, wakatiwa gerezani au kuangamizwa kwa upanga. Kanisa katika zama la giza lilikuwa na nguvu sana, likiungwa mkono na serikali. Kanisa lilikuwa na mamlaka katika masuala yote ya kiroho. Likachukua hatua iliyochukuliwa na Yezebeli ya kuunganisha kanisa na ulimwengu, na kitendo hicho kikakamilishwa na upapa. Matokeo ikawa ukahaba wa kiroho. Ibada ya masanamu ilikubaliwa kipindi hicho. Kwa njia gani ikawezekana? Wapagani walikataa ibada ya Ukristo na mafundisho ya Biblia, na hivyo kanisa likakubali itikadi za imani ya wapagani na zikapewa majina ya Kikristo. Na hivyo si la ajabu kwa kuwa sasa misingi ya kanisa, siku zile takatifu, sherehe za ibada hazikuambatana tena na Biblia kwa sababu chimbuko lake ni upagani.
Katika kipindi hiki, sio wote walioiacha imani ya kweli. Albigenses na Waldenses walisimamia ukweli wa Biblia tofauti na kanisa la Kirumi lililofundisha mapokeo ya wanadamu. Ahadi ya mwisho kwa kanisa hili ni kuwa nitakupa ile nyota ya asubuhi. Hiki kilikuwa kipindi ambacho wengi waliacha imani ya kweli. Wengine waliwazuia wenzao kupata Biblia isipokuwa viongozi wa kidini. Walioamua kusimamia Kristo walikamatwa, wakapokea mateso makali na wengine waliuawa. Hata hivyo, giza halingetawala milele. Baadaye kulikuwa na ahadi ya ile nyota ya asubuhi. Katika karne ya 15 ilipokuwa inaelekea mwisho wake, huko Gutenberg waliunda mashini ya kwanza iliyochapisha Biblia. Biblia ilipatikana kwa urahisi na ujumbe wa matengenezo ukitangazwa pote. Japo ujumbe wa matengenezo haukufukuza giza yote, hata hivyo ulipinga kuokolewa kupitia kwa matendo na wakatangaza kuokolewa kwa imani kupitia kwa mafundisho ya Kristo, ile nyota ya asubuhi, Ufunuo 22 fungu la 16. Aliyeleta matumaini na mwangaza na kweli iliyokuwa imefunikwa kwa karne nyingi. Hii inatupa picha kamili kuwa ufalme wa Kristo unaokuja ni wa kweli na misingi yake ni ya haki.